Bwana Issa, mchezo umemalizika dakika 90 za moto kweli kweli. Tuambie namna ambavyo umetazama, lakini pia timu yako umeiona ilikuwa na kiwango cha namna gani leo hii, na je, haya matokeo ambayo mmeyapata mlilistahili?
Tukisema kwamba hatukustahili maana yake itakuwa ni uongo, kwa sababu tumefanya makosa, wenzetu wameyatumia, wameweza kupata mabao mawili, lakini kiuhalisia, kiujumla timu bora ndio ambayo imepoteza mchezo wa leo. Namna ambavyo tulitengeneza nafasi nyingi kipindi cha kwanza, namna ambavyo tulifika zaidi kwenye eneo lao, ilipaswa sisi tuondoke tukiwa tuna alama tatu ama fair results, maana yake tugawane alama moja moja. Lakini wakati mwingine mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa moments. Wenzetu walipata moments mbili za haraka haraka kipindi cha pili ndizo ambazo zimekwenda kumaliza mchezo. Kikubwa ambacho pengine wanaondoka nacho Yanga ni kwamba watapeleka taarifa kwa watu wengine kwamba tumecheza na timu bora, yes, licha kwamba tumeshinda, tumecheza na vijana wadogo, lakini wametuonyesha kwamba wao sio timu ambayo inastahili kuchukuliwa kwa daraja la chini ama daraja la kati. Inapaswa kutaja kuwa ni miongoni mwa timu ambazo zinacheza vizuri sana. Baada ya dakika 90 wachezaji wao kama saba wote wamelala chini pale. Wote wamelala chini. Kwa sababu gani? Tumepush, tumecheza vizuri zaidi yao, wamefanya kazi nzuri akina Chuga, performance nzuri sana leo, Shabani Mgunda, performance nzuri sana leo. Nafikiri tulikosa tu bahati kwenye zile nafasi ambazo tumezitengeneza. Na kama Cosma, Yanga akiendelea kucheza hivi, haona muda mrefu atapoteza alama.
Yanga akiendelea
Akiendelea kucheza hivi, hana muda mrefu anakwenda kupoteza alama.
Na nani wewe hujui?
Sijui kama atakutana na timu ambayo inacheza vizuri kama sisi, ikapata bahati, ikawa na washambuliaji ambao wana target nzuri, basi kuna vilio mtavisikia. Siwaombei mabaya, lakini kwa namna ambavyo wamecheza kawaida. Sisi tumecheza vizuri zaidi ya wao ambavyo wamecheza. Kinachotofautisha ni hizo alama tatu na magoli mawili ambayo wao wameyapata. Niwapongeze vijana, wamefanya kazi.
Sawa, nikukatishe kwa mbali, namuona golikipa anachukuliwa na ambulance. Ni kwamba
Performance nzuri, Machupa Juma Kilusumo nafikiri aligongana na Prince Dube kwenye mpira ambao ulizaa offside. Sijui nini kimetokea, lakini nadhani itakuwa amepata maumivu kwenye mguu wake wa kulia ndio ambao ulikutana na mguu wa Dube. Nadhani ni matokeo ya kawaida kwenye mpira na performance ambayo ameionyesha. Acha tuone baadaye nini hasa ambacho daktari atatuambia mara baada ya kufanyiwa uchunguzi.
Leo mmeonekana kama mlikuwa kwa tafsiri kama mmekamia, mlikuwa mnataka matokeo.
Sio kukamia Cosma. Mbona wachezaji under pressure wanacheza, wana create nafasi. Sisi hatujapiga mipapai, hatujapiga minazi sisi. Sisi tumecheza mpira. Pasi inaanza kwa golikipa, fullback wa pembeni, I mean fullback wa kushoto, inakwenda kwa kiungo. Unaona kabisa watu wanafanya transition kutoka kwenye goli letu mpaka goli la timu.
Nafasi tano za wazi mnashindwa kuzitumia.
Ndio maana nimesema Cosma ni bahati, wenzetu wamepata bahati kwenye nafasi chache ambazo wamezitumia. Kwa pongezi kwao, wameweza kufanikiwa kupata alama tatu, lakini sisitize, wakiendelea kucheza hivi ubingwa atauona kwa jirani.
Wana mechi tatu sasa zimesalia.
Sawa, wakiendelea kucheza hivi hivi ambavyo wanacheza, sijui labda wabadilika kwenye mechi za huko mbele, lakini wakiendelea kucheza hivi basi ubingwa wao watauweka rehani. Wamecheza kawaida sana.
Na upande wenu nyinyi, kwa nafasi mlioko, mnajiona mko salama?
Ya, bado mechi tatu za kucheza, tuna Mashujaa, tuna Singida, tuna Namungo. Bado sisi wenye 29, wenye 33, bado hakuna ambaye anaweza kahesabu kama yupo salama, kwa sababu lolote linaweza likatokea kwenye mechi zilizobaki, lakini imani yetu hatutocheza playoff. Hiyo ndiyo objective au malengo ambayo tunakwenda nayo mwisho wa msimu huu.
Haya tu kwa leo machache tu kuzungumza.
Asante sana.
Au na nyongeza? Au nataka mzungumzie mchezaji wako bora?
Chuga. Chuga sikatuma salamu. Ally Kamwe nilimwambia, alisema Pacome sijui nini. Pacome alihama upande. Yao Kouassi alikuwa pandi, kachekechwa, kapigwa matobo hapo, kamtoa pumu. Nilimwambia Ally Kamwe ni mchezaji wa daraja la juu, mchezaji ambaye anapaswa kucheza zaidi ambavyo amecheza hii leo. Bahati mbaya kumaliza mchezo na walimkanyaga. Niliziona kama mbili walimkanyaga kule. Kuna mchezaji mmoja sijui Pacome au sijui nani, sijui Baka, sijui Mohamed Hussein, kwa sababu Mohamed Hussein ndo alimshindwa kabisa. Shindwa kumkaba, alimkanyaga kule nini, mtoto ameshindwa kumaliza.
Mambo yakabadilika.
Watu tunzie mtoto wetu.
Haya, poleni sana.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.